So tokea hii situation ya Polepole itokee,
Wewe zombie.
watu wengi wananitumia message wanataka niitishe maandamano sasa hivi instead of kusubiri mpaka tarehe 29.
Haujui.
Guys, the reason I think labda mtaona labda I'm ignoring ushauri mnaotoa. No, I'm not ignoring, lakini inabidi na sisi tutumie akili, tusikubali kupanikishwa na hawa watu. Unajua wao wamesha panic sasa hivi, yani reaction yao kwa walichofanya kwa Polepole, wao wamesha panic, ndio maana wanazidi kuharibu baada ya kutengeneza, wanaharibu. Kwa hiyo tusikubali na sisi tukapanic, because kwanza tukumbuke hiki ni kitu hatujawahi kukifanya Tanzania, hatujawahi kukifanya, yani ni kitu tunakifanya kwa mara ya kwanza. So that's the reason mimi sijaitisha tarehe ingine ya maandamano, because nilikuwa naona nikifanya mimi, labda akifanya mtu mwingine kuitisha tarehe ingine haitoharibu kila kitu, lakini mimi sasa hivi kubadilisha tarehe, I feel like it's just gonna confuse everybody. Afu Watanzania kuwa confused ni kitu kirahisi sana. Sasa hivi watu watakuwa confused, bado kuna maandamano tarehe 29, bado kuna nini, tunaandamana lini tena? Yani ita cause a lot of confusion. This is why. Lakini pia kumbukeni issue ya mwendo kasi ilivyotokea, watu waliandamana wenyewe, they didn't need sijui mtu aje kutangaza tarehe ya maandamano whatever, it happened. So hata hiyo Polepole inaweza ika happen bila mtu yote kutangaza maandamano wala nini, okay. Lakini cha msingi ni tarehe 29 Oktoba. Guys, tarehe 29 Oktoba lazima tudili na Samia. Tarehe 29 Oktoba lazima tuchukue nchi yetu guys.